Hii ni CCM Mkwakwani Tanga. Hili ni dimba ambalo linakwenda kuchezwa mchezo wa VPL Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara raundi ya 37. Uchizi soka. Sasa huyo sijui ni chizi karogwa tena ama ni vipi, lakini ndivyo mambo ya soka yalivyo. Na Coastal Union wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, wenyeji wa mchezo wa leo, na bila hiana wala choyo chochote wanakwenda kutoa heshima kwa mabingwa wa nchi Simba Sports Club, wakiweka ile gwaride la heshima ama Guard of Honor kwa ajili ya kuwapongeza lakini kuwaheshimu mabingwa Simba Sports Club ambao wanacheza mchezo huu ikiwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho raundi ya 37, wakisalia mchezo mmoja pekee. MK14 Meddie Kagere ambaye alitoa tuzo ama aliteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi March, kwa maana ya mwezi wa tatu, anakwenda kukabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora baada ya kuwa na mwezi mzuri wa tatu, anakwenda kupewa tuzo ile. Itakwenda kuwa kama jinsi ilivyokuwa Aprili 17. Karibu sana katika dakika 45 za kwanza mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka uwanja wa CCM Mkwakwani. Ni Coastal Union, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, dhidi ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Kona ile ya kwanza kwa Simba na ya kwanza kwa mchezo. Kwa mpira mmoja ndani huko kwenda juu, kwenda nje, mpira ule wa Serge Pascal Wawa. Kona ile ya Shomari Salum Kapombe alikosa mlinda mlango Bakar, lakini Tenje Juma Albano anajipapatua kuondoka mbele ya msitu wa walinzi wa Simba, anachezewa ndivyo sivyo na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Alifanya kazi nzito kwelikweli kuondoka kwa Miraji Athmani, akaondoka kwa Mohamed Hussein, akamwambia hapana. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anapangusa wa kwanza, tenga pasi ile kwa MK14, anaekewa tena safari yake Mohamed Hussein Zimbwe, bado Erasto Serge Pascal Wawa, Dilunga, Shomari Salum Kapombe penyeza pasi ile kwa John Raphael Bocco, pigwa tena, imekataa. Vigoma hivyo vya Coastal Union, wagosi wa kaya wenyewe wakiwa Miraji Athman Sheva, piga shuti la mbali chini chini ile, anakamata mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim. Tanga kumenoga, ile miwani inatumika na macho au na pua. Bakari Nondo Mwamnyeto ushaucheza mbele kule kumtafuta Ayub Ruben Lianga katika nafasi ile, bado anapambana Ayub Ruben Lianga. Lianga anacheza mlinda mlango Beno David Kakolanya kwa umaridadi mkubwa. Alikwenda kufanya kazi nzuri, akakutana na upinzani kutoka kwa Serge Pascal Wawa, lakini akakomaa, piga shuti ambalo lilikwenda kupiga katika miguu ya Beno Kakolanya. Ayub Semtawa dhidi ya Nungu Nungu, anaambiwa umecheza ndivyo sivyo, Mkude, ni free kick kuelekezwa Simba. Alikuwa anachanja mbuga na kuondoka Ayub Semtawa, Dr. Zakaria Hans Poppe, Hussein Magori pamoja na Haji Sunday Manara. No, maridadi sana ile. Oh! Sasa hiki unaweza ukaswalia hata Idi, maana haiko mbali. Anafinya mtu Ayub Lianga. Ayub Ruben Lianga pigwa moja dari safi, akaambiwa kofia njoo chukue kesho. Ikaikwa pasi moja nzuri sana ile kwa Ayub Ruben Lianga, akamfinya Shomari Kapombe, mguu wake wa kushoto haukuweza kumwadhibu ipasavyo Beno David Kakolanya. Erasto Sheva kwa MK14. Hamed Hussein anafinya wa kwanza, wa pili amewekwa chini, ni free kick. Alikwenda kutumia nguvu kumdhibiti Mohamed Hussein Zimbwe Junior, alikwenda kucheza miguu yake ile badala ya mpira. Serge Pascal Wawa!
Alikwenda kunyoosha msuli Serge Pascal Wawa, uimara bado Miraj. Mwamuzi anasema zimekamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika mchezo huu wa raundi ya 37. Zitakuwa na nini 45 za pili? Mimi na wewe na yule wote tusubiri. Karibu tena katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Shindwa kufika pasi ile kwa Ayub Semtawa. Medi amekwisha jitangulizia mwenyewe MK14 katika nafasi. Hata mpira mmoja wa juu juu kumtafuta John Raphael Bocco. Mpira moja mbele huko. Bado Mudathir Said. Tenga kwa Ayub Lyanga. Semtawa wa zamani. Hiki ndicho kilichotokea na kilimweka chini Mudathir Said. Alikwenda kukutana na mkono ule wa Mzamiru Yasin. Kwenda kukaa imara. Bakari Nondo na anaondoka na mpira ule Ayub Ruben Lyanga sasa amekwisha ondoka. Amemwacha Serge Pascal Wawa. Ayub Ruben Lyanga. Lyanga anakaa imara mlinda mlango Beno David Kakolanya. Hii ni mara kwanza ile aliingia kaenda kupiga mpira ambao Beno David Kakolanya alikwenda kuona. Bila shaka wanataka kuchukua nafasi ya mtu hapa. Hii ndio kazi ambayo alikwenda kukutana nayo Serge Pascal Wawa kutoka kwa Ayub Ruben Lyanga. Alisomeshwa jezi mgongoni akifukuzishwa upepo ile inaitwa, lakini kazi yake ya mwisho ilikuwa kukutana na uimara wa Beno David Kakolanya na akaisalimisha Simba. Shomari Kapombe mpira moja ndani huko, kwa mpira moja mwingine huko na kamata mlinda mlango Abubakar Abbas, na amekwisha ucheza mbele, amezunguka tena Ayub Ruben Lyanga. Sasa hivi amekataa kuwa mjinga. Serge Pascal Wawa ameutoa nje Ayub Ruben Lyanga. Krosi moja ndani huku bado inachezwa na Hamid Hussein Zimbwe Junior. Mudathir Said kwenda kucheza kwa kichwa ile Mudathir Said akaucheza Beno David kwenda nje John Raphael Bocco, na nafasi yake ikachukuliwa na Triple C Clatous Chota Chama. Semtawa pembeni kwa Ayub Ruben Lyanga amekwenda kula zote Serge Pascal Wawa. Kadi ya njano yuko mkononi mwa mwamuzi Ludovic Charles na bado yuko chini ya Ayub Lyanga, anaonyeshwa kadi ya njano Serge Pascal Wawa. Alikwenda kudonyoa mpira ule Ayub Lyanga. Tafsiri ya mwamuzi Ludovic Charles ni kwamba Wawa amekwenda kucheza mwili wa Lyanga na si mpira. Na kurusha kuelekezwa Simba, amekusha rusha Hans Masud. Hii sasa inamuhusu kadi nyekundu Serge Pascal Wawa. Ana kadi ya njano tayari na anakwenda kuoneshwa kadi nyekundu mlinzi wa kati wa Simba Serge Pascal Wawa, kitendo ambacho kinatafsiriwa kama ni utovu wa nidhamu. Ilikwenda kuamuliwa kama amecheza madhambi kwa Ayub Semtawa. Hakuridhishwa na maamuzi yale na badala yake akaenda akaudunda ule mpira chini kuonesha kwamba hajakubaliana na kilichoamuliwa. Na ikiwa tena Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mohamed Hussein mabatizo anakwenda nje na kwa ni kona kwa Simba. Kwa kona moja ndani huku bado Medi MK14 kwa kati ya tiktaka ile anakataa mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, Tanga middle age veteran. Ilikwenda kuchezwa na MK14 akajitengenezea, akapiga shuti ambalo lilikwenda kugonga tamba panya ule. Erasto Edwin Nyoni akacheza acrobatic, lakini akasimama imara mlinda mlango.
Kuhaidi na mmiliki wa kituo hicho Mzee Khalid Abdallah ambaye ni weka mpira moja ndani kwa MK14. Offside. Kibendera kilikuwa juu. Hans Mabena analazimika kwenda kumtuliza Sven van der Broek. Uliwekwa mpira na ukababatiza mlinzi wa Coastal Union kabla ya kumkuta Meddie Kagere ambaye aliujaza kambani. Aliucheza Hassan Kibailo na ndipo ukabadilika uelekeo na kwenda kwa Medi, lakini kikawa juu kibendera cha mwamuzi Simon. Hamid Hussein amekwisha weka ndani huku MK14 anacheza bado umeondoshwa kwa Jonas Gerard Mkude, anachezewa foul Mzamiru Yasin Said. Wanaanza haraka Simba, tenga mpira moja mbele huku kwa Meddie Kagere, anakataa mlinda mlango. Mzamiru Yasin anaonyesha kwamba amepata maumivu na kadi ya njano inakwenda kuoneshwa kwa Salum Ali Salum, kiungo wa ulinzi wa Coastal Union ambaye alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Mzamiru Yasin Said. Hii ni free kick ya Hamid Hussein, alikwenda kucheza na MK14 kwa mpira ambao ulionekana kama ulikwenda kugonga katika mikono ya Chama. Anachechemea Clatous Chota Chama. Ile kadi imeonyeshwa kwa Dilunga, alikwenda kukanyagwa ile Clatous Chama na Mtenje Juma, lakini Hassan Dilunga naye akaenda akacheza ndivyo sivyo kwa Mtenje Juma Albano. Kanduru umetengwa mzuri sana huu. Lianga amekamata mlinda mlango wa Beno Kakolanya na amekwisha anza haraka. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, na alama moja moja zinagawanywa kwa Coastal na Simba kutoka uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Full time, Coastal Union Wagosi wa Kaya 0, mabingwa wa nchi Simba Sports Club 0. Bye bye, assalamu alaikum.